Yeah, karibu tena katika chaneli yangu ya Chusow Chapaa. Bana, leo nimekuletea tutorial ambayo nitakufundisha jinsi gani ya kufanya pitch shift ya beat yako pamoja na kuiwekea automation. So twende tusicheleweshe muda, so twende. Cha kwanza utafungua FL Studio yako. FL Studio yako kama hiyo. So utakuja utachukua beat yako. Mimi beat yangu ninayotaka kuichukua ni hii hapa. So nitaichukua nitaiweka katika FL Studio yangu. Nitakuja nita double click, then nitabonyeza right click, nitakuja nita dictate tempo, nita play hapa kuanzia 100 mpaka 200. So tempo yake ni 158, nitaweka hapa. Cha kuzingatia huwa kuna kitu hichi hapa kama alama hii. Kwanza nitasikiliza beat yangu mzunguko wake wa kwanza uta sound wapi. So ngoja nisikilize. Unaona ya tayari nishapata sound yake. So nitakuja hii nitaikloni hapo, then nitaichukua nayo nitaikata vile vile. So baada ya kukata, kuna njia hii unatakiwa uwe makini kidogo kunisikiliza hapo. Nitakuja kwenye hichi kialama hapa, then nitakuja kwenye chop, neno lililoandikwa chop, then time based nitachop in bar. Umeona? Inayo track ya chini nitakuja nitafanya hivyo hivyo. Nitakuja kwenye chop, then kwenye time in bar in based, then chop in bar. So after hapo nitakuja hii track ya chini nitai double click, then hapa kwenye neno lililoandikwa pitch hii nitalirudisha nyuma. Ya, kisharudisha nyuma itakuwa hivyo. So nitakuja hii nitazima juu hapa, nitazima hizi sound kama ngapi hizi nazo nitakuja nitazima hapa ya. So beat yangu ukija kuisikiliza utaona ina sound hivi ya. So mpaka hapo utaweza kuwa umeona kwamba pitch shift tunaikaje. So after hapo nitakuja nitai track ya, nitai double click, then nitakuja kwenye track hapa, kwenye track kwenye kuwekea automation kuna hichi kitu kinaitwa love filter hichi. So nitaifungua hii love filter hapo kwenye hii kati, hakikisha unaishusha kidogo. So nikishashusha ya, umesikia ina sound kama bass hivi. So kwenye hii kati hapo nita light, then nitakuja kwenye create automation clip. So nikisha create hapo nitakuja nitaipandisha juu kwanza, ya yote hii utaipandisha juu. So nikishaipandisha nitakuja hapa kwenye huu mzunguko ambao hii pitch inapoishia, afu inakuja na daka yenyewe OG. So nitakuja hapa nitaiclick mara moja na hapa nitaclick. So nitakuja nitaishusha hivi. Kisha shusha, then utakuja utaiclick hapa tena utaipandisha. So kama utakuwa uelewi, utakuwa unarudisha video nyuma mbele nyuma mbele hivyo tu mpaka utaweza kuelewa. So ukishamaliza hapo, kinachokuja kupata, for example mi hapa nilivyo track hivyo, labda nitataka ni tawasha hii. So ukija kusikiliza utasikia beat yangu ina sound hivi. Ya, so mpaka hapo nahisi utakuwa umepata mwangaza. Bwana, hiyo ndio ilikuwa tutorial yangu ya leo. Na wewe kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kuandika, usisahau kusubscribe, so kucomment, kulike na kushare. Bana, kwa majina naitwa Chusow Chapaa. So Hivyo tu. Thanks for watching.